Harmonize bado anampenda Kajala. Kajala ampendi tena Harmonize. Tulikuwa hatuna masikilizano vizuri kwa sababu boyfriend wake pia alikuwa amenimind kinyama nyama, kwa sababu jumba bovu linitupia mimi.
Boyfriend wake na nani, na Kajala?
Yuko China lakini.
Yes bwana, hii hapa ni miongoni mwa habari ambayo ina trend kupitia mitandao ya kijamii, ambapo Juma Lokole jioni hii ya leo ameamua kufunguka kinaga ubaga, na hapa niko na Mswahilina kuweza kupitia hii habari na kukujuza wewe mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa AfroMedia.
Naam.
Kaa na sisi uweze kujua kinaga ubaga kile ambacho Juma Lokole ameweza kufunguka. Mswahilina, hii imekaaje hii?
Juma Lokole bwana katibua kachomoa betri.
Kayatimbanga.
Kama jana Juma Lokole kachomoa betri, maana yake imemkosti hata paka kupiga magoti usiku mzima, naomba msamaha kwa tajiri wake. Yule ambaye siku zote tulikuwa tukimwisi kumbe ni wa China bwana, yuko China sasa hivi. Shemeji mwingine Shinho China huko.
Shemeji Shunghang.
Kwa hiyo Juma Lokole bwana, yani mpaka presi, maana yake kwa ajili ya kudhihirisha kwamba anajali maokoto. Na kiukweli Juma Lokole katika lile bwana amemuomba sana radhi Kajala, na amethibitisha kwamba Konde Harmonize bado anampenda sana Kajala, lakini Kajala imeonekana
Hamna mapenzi na Harmonize. Kama tunavyofahamu, tunarejea nyuma kidogo, siku ya jana usiku wa Samia Cup, Harmonize aliweza kuonekana akimkumbatia Kajala, na kama tunavyofahamu na tukio hilo liliweza kuchagizwa na Juma Lokole mwenyewe, ambapo amelisimulia kinagaubaga kisa cha kumfanya amnyanyue Harmonize mpaka kwenda kumkumbatia Kajala, ambapo ameeleza kwamba Harmonize wakati anaingia uwanjani aliweza kutoa hai kwa Hamisa Mobetto ambaye alikaa mkono wa kuume mwa Paula kabla kumfikia Kajala, ambapo alijaribu pia kumpa hai Kajala nani Paula, lakini Paula alivunga akakausha kwa kuona haya ama la.
Samia Cup. Nani Paula? Paula akakausha.
Lakini pia alipomsogelea Kajala, Kajala naye kwa kuzingatia kwamba yuko kwenye mahusiano, naye kidogo alipata shaka kidogo kutoa mkono wake.
Lakini akashindwa kujizuia bwana shehe.
Ndipo ambapo Harmonize akaamua kuupokonya mkono wa Kajala kwa mujibu wa maneno ya Juma Lokole kwamba ameuchukua.
Bana pale hajapokonya bwana. Mbona Kajala kaenda?
No, kwa mujibu wa Juma Lokole, nimesikiliza vizuri hii, kwamba akachukua mkono wa Kajala akajiwekea mkononi kisha akaenda kuketi. Lakini bwana, katika tukio hilo inaonekana Harmonize alitumia kila aina ya mbinu, limradi tu kujiweka karibu na Kajala. Tunaambiwa sehemu aliyokaa kulikuwa na watu watatu, lakini alijaribu kuwachomoa chomoa mpaka akabaki mmoja. Kitendo hicho Juma Lokole aliweza kukiona, ndipo ambapo akamwambia wewe, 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 mwana kulitafuta mwana kulipata.
Mwana kulifind.
Ndipo ambapo sasa mashabiki nao shangwe zile zikamfanya bwana Juma Lokole aende amnyanyue Harmonize na kwenda kumsalimisha kwa Kajala. Lakini kikubwa zaidi, Juma Lokole aliweza kuzungumzia kwamba alitumia busara kwa sababu aliona kama vile Harmonize hakuwa sawa. Unajua unapoenda kutoa tano mbele ya umati wa watu, alafu ile tano yako unatoa hai alafu hai yako kama inapuuzwa fulani hivi. So Juma Lokole alijitetea kidesign hiyo, lakini kubwa zaidi Mswahilina,
Kubwa zaidi ni bwana Juma Lokole ameomba radhi kwa Kajala, lakini pia vile vile bwana wake Kajala amekasirika.
Kajala amekasirika mno.
Yani pale bwana Juma Lokole katibua na mpaka anapiga magoti Juma, watu wanamuuliza sio hilo goti sio la kwa ajili ya Zuchu, bado yeye kakazania tu jamani China kule.
China.
Maokoto jamani, mimi nitafanya nini?
China.
Unajua Si unajua tena ile ukafanya mtu wa habari na nini mbea, kwa kafanya kama kutengeza content imemkosti.
China.
Na yule bwana akakasirika kweli kweli, maana yule bwana anajua kabisa kwamba katika mtu ambaye anamuhofia labda pengine ni nani?
Nimemkosti kwa kweli. Harmonize.
Harmonize.
Na watu wamekuwa wameibuka na hisia tofauti tofauti. Wengi walikuwa hawafahamu kama Kajala alikuwa yuko kwenye mahusiano, lakini ukiangalia kwa haraka haraka hata posti ama zile Insta story alizokuwa akiziweka zilikuwa tulizipitia hapo nyuma.
Zile tulizozipitia zile.
Kwa msikilizaji anaweza karejea akatazama habari kadhaa za Kajala hapo nyuma, ataona tulikuwa tunaonyesha zile posti ambazo Kajala alikuwa akiposti kuashiria kwamba yupo kwenye mahusiano, tena yuko sehemu salama.
Tukajiuliza atakuwa nani, lakini sasa tumeanza kupata mwanga jamani, yupo China.
Ya mwanga tumeupata na bwana huyu tunaambiwa yuko China, na sasa hivi timu ya wadaa kuna Wambea, Imeshafunga safari, wengine wameshaenda kutafuta passport ikiwezekana na visa kumfuata huko huko huyu bwana ili mradi
Huyo tajiri manake Lokole sasa hivi asema kwamba hawa hawawezi kurudiana kwa sababu
Mswahili na hilo la umbea na kuachia wewe, lakini mimi kikubwa zaidi ninaiwasilisha hii hapa kama taarifa ambayo inaendelea kutrend kupitia mitandao ya kijamii. Wewe kama msikilizaji na mtazamaji wa AfroMedia unalizungumziaje hili swala na unasemaje penzi la Kajala na Harmonize unalionaje hapo awali na unatamani nini kwa hivi sasa?
yeah.
Waendelee kubaki hivyo walivyo ama warudiane? Hili ni swali ambalo nakuacha nalo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Hii ni AfroMedia. Asante sana.